Wakati niliwaambia aloe vera ni kinga, nikawaambia aloe vera inaosha, ina cleanse, inaosha fitina, inaosha balaa, inafungisha watu midomo. Nikawaambia aloe vera ikiwa katika kwenye nyumba, uwaga inafanya vitu nyingi sana. Sana, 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 sana guys, eh? Na aloe vera ina cleanse nyumba, ina cleanse kila kitu. Sasa nataka ujionee mwenyewe. Niliamka macho yangu ikuwa red sana, red sana, red kabisa. Na nataka uone after kuweka aloe vera kwa macho yangu, uone venye itakuwa white. Juu nime notice macho yangu niliamka ikuwa red. So unaona venye inakaa? Yeah. So nataka uone venye mimi huwanga nasafisha macho yangu wakati naona inakuwa na shida. Nimekuwa na matongo tongo like siku kadhaa. Na sikuangi na matongo tongo hivi ovyo ovyo. Alafu nikawa nimesikia macho yangu ni kama kuna vile inabana bana. So nataka nikuonyeshe na ujue aloe vera ikiwa kwa nyumba ina nguvu nyingi sana. Ina cleanse nyumba na mwenyewe utaona venye ita cleanse macho yangu. Tulisema aloe vera jipake, oga nayo, unaweka chumvi na unafanya cleansing moja deadly sana. Hakuna adui atakuja kila mtu atakuogopa. Mtu akifikiria kukuekelea, mtu akifikiria kukuingililia, atafanya nini? Ataogopa tu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu yenye Mwenyezi Mungu ameitia hapa kwa mmea huu. Na guys, niwakumbushe, tukifanya cleansing yoyote lazima tutie dua, tutie maombi, tutie nguvu. Ndio Mwenyezi Mungu aende aachilie nguvu ambayo alipatia mmea, sawa? So si ati tunaamini, tuna trust mmea na tukose kuamini Mungu, sawa? Tunatumia hii biidhnillah, inaenda inatutibu. Niliwaambia kila mti ama kila mmea una mlinzi wake. Na mlinzi wa aloe vera ni mlinzi mkali sana, ni mlinzi mwenye atakangi ujinga na achekangi na watu ovyo ovyo, na atakangi fitina, na atakangi vitu mbaya. So huwezi ukaingililia aloe vera hivi hivi. Na ndio maana nikawaambia, ukiangalia aloe vera ina miba. Hiyo miba inamaanisha mlinzi wake ni mbaya. Mlinzi wa aloe vera si mlinzi mwenye mtakuja muongelee ati sijui msikizane. Yeye atakuadhibu hapo hapo. Ukimwingia vibaya anakuadhibu. Kwa sababu kila mmea Mwenyezi Mungu ameitia nguvu na kazi yake, na akaiamurisha kazi yenye atafanya katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa physical. Sawa. Unaona aloe vera iwaga inatibu magonjwa makubwa makubwa na magonjwa ambayo ni manene. Sawa. Kwa hivyo, kila mmea unakuanga na mlinzi wake, kama venye wewe uko na walinzi wako. Si wewe uko na malaika wawili? Na uko na kakitu kengine kanaitangwa Karini. Karini ni nafsi yako. Hamwezi mkaelewa story ya Karini nyinyi. Lakini hiyo kitu yenye inakwambianga, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, au kakitu kana unasikianga ukiambiwa pigana na nafsi yako. Hiyo nafsi yako pia, hiyo ni kitu inakuanga tu imekuandama wewe tu. So guys, unasikianga kuna sharti pia za kuchuna mti. Hauendangi kuchuna mti venye unataka. Kwa nini? Kwa sababu mti ni kitu ambacho kiko hai. Na before uchune mti, lazima utie dua, uombe Mungu, ndio mti iachilie uponyaji. Na ndio unaona watu wengine wanatumia mimea, inakosa kuwasaidia. Kwa sababu wewe ulienda ukachuna mimea na majivuno, ukachuna mimea na kifua, ukachuna mimea venye unataka. Na mimea iko na time yake ya kuchuna. Juu mimea inalalanga na inaamkanga. Mmea ukitaka uachilie nguvu sana, enda uchune asubuhi, alfajiri, kabla ile imwe ijatoka. So unaonanga kunakuanga na unyevunyevu kwa mmea. Kabla huo unyevunyevu hujatoka, nenda uchune dawa kukiwa tu asubuhi alfajiri. Na ukitaka, kama hautaweza kuchuna hiyo time, enda uchune jua likizama. Huwanga inaachilia dawa nyingi sana. Na usizoee kuchuna dawa ama kuchuna mmea usiku wakati mmea umelala. Mmea unalalanga na wakati umelala usiuchune. Unatakanga pia kupumzika.
Na walinzi wake hawapendi hivyo. So unachuna mimea kwa adabu na kuappreciate na kwa kushukuru Mungu na kwa dua. Sawa, wacha uone venye nitatengeneza macho yangu within second, macho yangu itakuwa sawa, itakuwa safi. Na pia maumivu yako yakizidi, macho ni sensitive na sitaki ufanye venye mimi nimefanya. Mi tu inakuonyesha kwa sababu ni kitu nimekuwa nikitumia miaka na mikaka. Sawa, wewe mwenye sijui shida yako ya macho ni gani, pata ushauri wa daktari. Mbarikiwe, msubscribe kama hii video utaipata YouTube, TikTok, make sure unaenda kwa YouTube, una subscribe na una hit notification, ndio tuendelee kusapotiana na tuendelee kuelimishana. Mbarikiwe. Leo nimeamka macho yangu ikiwa red kabisa. Macho yangu iko red, alafu nasikia ikiwa mzito. So nataka kuitreat. Hii ni aloe vera. Hii ni aloe vera yenye mimi mu cleanse nayo uso every day. Na pia imekaa sana, sasa imeanza kuharibika juu aloe vera inakaanga nje 14, 15 days, lakini haijaharibika like ndani, imeharibika sasa mahali nimeifungua. Sasa nataka kutreat macho yangu na naweza nikatumia aloe vera ama nikatumia kitunguu, nikaosha macho na kitunguu. So kitu natakiwa hii, na ujue macho inakuanga sensitive sana, usiende kufanya venye ninafanya. Kama uko na shida muone daktari. Hivi ndio tulikuwa tunatibiwa wenye walitufunza dawa. Itaosha within dakika 2 utaniona niko macho yangu imekuwa white na itaona vizuri, itaona mbali. Nimenotice kama ni kama wiki moja macho yangu imekuwa ikitoka matongo. Macho imekuwa ikitoka matongo. Si unaona? Unaona imeanza kuchange, huwanga ina change dakika tu moja. Macho yangu imekuwa ikitoa matongo na mi huwanga sitoi matongo huku. Ni ngumu sana. So hapo nikaanza kunotice ni kama kuna kitu mbaya na macho yangu. So leo nikaamka sasa ikiwa red kabisa. Unaona? Itakuwa sawa. Huwanga na treat namna hiyo ama kitunguu. Na niwafunze kitu kimoja. Unaona wakati unakata kitunguu, si unasikianga ukilia machozi, macho ikitoka, nini machozi inatokanga, ni nzuri sana. Huwanga inaosha, ina cleanse macho, inaosha macho. Yeah. Kwa hivyo wakati kitunguu watu wengi wanaekanga kwa maji ndio macho iache kulia, lakini kitunguu ni dawa nzuri sana. Na hii ni siri nakuibia. Wakati unakata kitunguu kuwa unagondoa macho kodokodo, hiyo kitunguu ikuingie kwa macho kusudi. Huwa ina cleanse macho yako. Ndio unaona Mwenyezi Mungu anatuleteanga hizi vitu tu hapo tu kila siku tutumie, kwa sababu ina manufaa mengi sana kwa miili yetu na hata katika matumizi ya kila siku. Unaona? Si mnaona aloe vera niliwaambia ni nzuri sana. Hii aloe vera ndio mi bado mi hupaka kwa uso. Si mnaona sina filter. Ni ile tu wakati mwingine ukikuwa mahali kuna mwangaza vizuri, halafu ujichukue picha, huwaga inatoka, unaweza ukaona ukajua mtu vizuri, lakini ukikaa mahali pia kuna nini, kamera haikuchukui vizuri, kamera itakuchukua ukiwa mchafu na watu hawatakuelewa hata ukiwaambia, si unaona? Unaona imeanza kukua white. So hivyo ndio mimi Nilifunzwa kutreat macho yangu, na pia ukianza kuwa na macho yako mwanga inapungua, chukua mbegu za papai, tafuna. Mbegu ya papai ni dawa nzuri sana ya kukula. Inasaidia macho inaona vizuri, na pia unakula vitu ziko na vitamin A, carrot, spinach na hali kadhalika, macho yako inakuwa vizuri. Hata hibiscus ni nzuri sana, inafanya macho ikuwe mzuri. So guys, umeona? Nakaa kusudi ndio muone macho yangu. Si unaona inaenda ikibadilika? Unaona? Ilikuwa red sana. Unaona? Umesikia nikisema nawashwa? Aloe vera ni kali, si ndio? Aloe vera ni kali. Umesikia nikiwashwa? Ni kali, lakini haijaniasha. Unaona? Sijaashwa. Kwa nini? Kwa sababu machozi ni hii machozi unaonanga ina nguvu sana. Na ndio unaonanga mtu akikulilia ni mbaya sana. Machozi ina nguvu sana. Kwa hivyo machozi ina nguvu yake yenye Mwenyezi Mungu ameipatia. So wakati mwingine machozi inasaidia. So hiyo machozi haisikii ukali wowote. Unaona, haisikii ukali ya aloe vera. Unaona? Itakuwa sawa. Na pia unaweza ukaweka pia majani. But kwa nini sipendi majani? Kwa sababu majani imepitia kwa viwanda na ikatiwa kemikali. Unaona? Ndio maana sipendangi majani sana. Hata wakati mwingine sipendangi kitunguu sana. Lakini aloe vera, hakuna mtu ameweka aloe vera. Haina kemiko yoyote. Unaelewa? Paipai, kula paipai sana. Kula hizi vitu za kukula zenye ziko na vitamin A zikupatie mwanga mzuri. So guys, kama hukuwa unajua, najua umelearn kakitu. Na macho ni sensitive. Ukikuwa na shida yoyote ya macho, pata ushauri wa daktari pia. Sawa? Shukran.